Labda tupe tathmini kwa ni kwa asilimia ngapi huduma ya umeme imeweza kufika vijijini huko hapa mkoani Tanga?
Kwa sasa hivi mkoa wa Tanga tuna asilimia 85 hivi.
Maana bado 15 tu kumaliza asilimia 100.
15 tu. Na 15 hiyo yani sio kwamba tayari upembuzi yakinifu na nini, kwa sababu sasa hivi upimaji na nini tunaendelea kupima. Iko hivi, labda niseme kufikia 20,000 mwaka 2024, elfu mbili na sitakuwa na kijiji chochote cha au senta yoyote ambayo haina umeme.
2000 24. Tanga hiyo.
Tanga. Sitakuwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu zote hizi ninazozungumza tayari kuna mchakato unaendelea, yani tayari huwa sipendi neno mchakato. Tayari ule wanaita upembuzi yakinifu unaendelea, yani wamepima, wameweka alama, na ile tunapoweka alama, niwaambie wanaotusikiliza kwamba ile alama maana yake tunataka tujue ni nguzo ngapi zije, ni ngapi tulete pale.
Utekelezaji.
Kwa sasa serikali lazima ifanye, na tunaishukuru, tumshukuru Rais kwa kuendesha hili zoezi la sensa. Hili zoezi la sensa lililofanyika limetuambia kumbe kijiji fulani kina wateja wangapi, kina kaya ngapi tayari, na sisi tunapeleka nguzo ngapi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ngapi? Imekuwa ni urahisi pia kwenu. Hii ni Mwambela Online TV.
Yeah.
Mtazamaji, nikwambie tu kwamba ni ratiba ya upungufu wa umeme kwenye baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga. Na kutokana na ukame mkubwa unaoikumba nchi, mabwawa ya uzalishaji umeme ya Hale, Kihansi, Nyumba ya Mungu na Pangani yenye uwezo wa kuzalisha jumla ya megawati 266 za umeme yamepungua uwezo wake na kwa sasa yanazalisha jumla ya megawati 34 za umeme tu. Hivyo huathiri upatikanaji wa umeme wa kutosha katika sehemu mbalimbali za nchi, hususan katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga. Na hii ni ratiba ambayo wameitoa TANESCO ndani ya mkoa huu wa Tanga. Lakini yapo baadhi ya maeneo ratiba inaonyesha kwamba leo wana umeme, lakini umeme siku hiyo unakuwa haupatikani. Chanzo hasa ni nini?
Kwanza ni shukuru kwa swali zuri. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo tumeyapangia leo yapate umeme, kesho yakose. Ile siku ambayo umeyapangia yapate ndio siku wanakosa. Halafu siku ambayo walikuwa wameandikiwa wakose ndio siku wanapata. Chanzo ni kule kwenye upungufu tuliozungumzia kwamba siku hiyo nimepokea umeme kiasi gani, muda huo nimepokea kiasi gani. Ratiba hii inapangwa kulingana na ni makadirio na matarajio ya kitu kinachokuja. Lakini ratiba halisia ni ya wakati huo huo. Yaani pale tukio linapotokea kwamba umeme umepungua asilimia 10 nahitaji megawati 30, si ndio? Mimi nilikuwa nimependekeza kwamba siku hiyo ni megawati 20, si ndio? Lazima utakuta hapo hapo na ile ambayo ulikuwa nayo inatoa. Na niweke vizuri. Hii ratiba tuliyoiweka tumeiweka pale kwa ajili ya kutuongoza, lakini mwongozaji mkuu ni uzalishaji wa siku hiyo, kwamba leo tumepata kiasi gani. Kama nimepata mwingi, kwa nini nikukatie umeme?
Sawa. Hivi kwenye hizi njia kubwa ule mgurumo unaotokaga pale ni umeme unakuwa unamwagika au ni nini kile?
Afadhali umeuliza hilo swali, swali zuri sana. Kumekuwa na wanaita hissing sound, wanaita sound, nani? Maana yake ni nini? Si huwa inasema ukiwa chini yake.
Ukiwa chini yake.
Kwanza ile inakufukuza wewe usiwe unakaa pale chini yake.
Madhara ni yapi?
Madhara unaweza ukapata magonjwa mbalimbali. Ndio maana unaona ile njia tunasema hauruhusiwi wewe kukaa chini ya ile njia. Mita kwa mfano, kuna mita tunasema mita 20 huku, mita 20 huku kwenye ile njia kule. Unakuta tumetengeneza barabara. Japo sasa hivi watu wameanza kuivamia, unakuta mtu amelima mahindi yuko chini ya ile njia. Unakuta mwingine amepitisha barabara, yani wale wanaochukua mchanga au nini madini. Unakuta wamepitisha kule ile njia, na mpaka tumeweka demarcation, tumeweka mipaka kwamba mpaka kuanzia huku mita 20, mita 20, ipo 15, 15, ipo ya 20, 20, ipo ya 30, 30, hivyo hivyo. Yaani na kadri umeme mwingi tunaopitisha pale ndio tunavyohitaji ile njia iwe safi. Lakini madhara makubwa umeniuliza madhara ni nini? Ile ni mionzi.
Sawa.
Si unajua nani ni mionzi. Sasa kama ni mionzi, wewe unakaa tu kwenye mionzi, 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 Nadhani unafahamu madhara unaweza kuyapata hasa wanaume.
Mm.
Nadhani unafahamu kwamba unaweza ukajikuta sasa sio mwanaume, halafu nashangaa ulisababishwa na nini, kumbe huelewi ni vitu vingi.
Mm.
Ni kwa sababu unakaa sana kwenye. Ndio maana hata sisi tunavyofanya tunazima. Lakini tunao wataalamu ambao wanafanya ikiwa umeme upo, badala yake wanavaa nini? Wanavaa vitu maalum.
Mm.
Wanavaa yani vifaa ambavyo vinaweza vikazuia mionzi.
Ile mionzi kutokuwadhuru wao.
Lakini sisi wenyewe haturuhusiwi kukaa kwenye chini ya laini zaidi ya masaa 12.
Kwa hiyo kile kinachomwagika pale ni swali pale ni umeme au ni sauti tu ya kawaida?
Ni sauti ya, ni nguvu ya umeme inayosafiri.
Inayosafiri, sio umeme unaomwagika pale.
Umeme haumwagiki.
Ah, okay.
Ni umeme, ni nguvu ya umeme inayosafiri, lakini katika hiyo kuna rays zinatoka pale.
Mm. Mm. Hizi zinazotoka si hasara tena hizi?
Kwa hiyo
Hizo rays zinazotoka si hasara? Mm.
Yaani ile ni lugha ni, yani nakwambia ninapita nipo.
Mm. Kwa nini kumekuwa na ucheleweshwaji wa kutolewa taarifa juu ya huu mgao wa umeme?
Sawa kabisa.
Naam.
Ni swali zuri.
Mm.
Kwanza niseme hakuna ucheleweshaji wa kutoa taarifa.
Taarifa.
Kwa mkoa wa Tanga tumeanzisha mfumo wa utoaji wa taarifa ambao ni kwa palipo na watu wengi tu taarifa zinatolewa hapo hapo. Kwa mfano tulikuwa na mashindano ya ngumi kutafuta vipaji. TANESCO kama TANESCO tuliingia mle ndani kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa taarifa, na ilikuwa inaendeshwa mtaa kwa mtaa. Tunaelezea changamoto na swali ni hili hili la kwako. Kwa nini umeme unakatika katika? Ndio ilikuwa swali, tumepita na watu, yani kwenye michezo tunatoa taarifa, kwenye WhatsApp, magrupu ya WhatsApp tunatoa taarifa, vyombo vya habari unaona ndio hii, unaona tunatoa taarifa kwenye yani redio, TV zetu hapa, matangazo ya aina mbalimbali.
Mm. Mm.
Sasa hivi wewe ukitaka kujua kwamba taarifa wanazo, pita tu uje uulize mtu kwamba hivi unajua sababu ya kukatika kwa umeme kwa hapa mjini Tanga?
Mm.
Utaniambia. Ukiuliza watano, kama kweli utapata hata mmoja ambaye hajui sababu kwamba ni ukame, basi kutakuwa na shida na nitakuwa sijafanya ile kazi nayoifikiria.
Mm.
Lakini nimeenda mbali zaidi sasa hivi.
Mm.
Niko na rekodi matangazo vidogo vidogo. Siko na wale watu wanauza panya, sumu nini, nimewagawia wale nao wawe mabalozi, wawe wanavitangaza tu kwamba wala TANESCO umeme haupo kwa sababu 1 2 3.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mkoa wa Tanga nimekwenda mbali zaidi, kwa sababu huku kwenye ngumi, michezo ya ngumi nipo usiku.
Sawa. Mm.
Yaani kuanzia saa 9 tunapoanza mpaka saa 4 usiku nipo pale mwenyewe. Tena uzuri napanda kwenye jukwaa mimi mwenyewe.
Mm.
Namshukuru mkurugenzi wa Five Brothers ambaye ndo ameweza kunikubali na kuweza kushiriki katika nani hayo.
Sawa, sasa
Lakini pia mimi niseme swala la kukatika katika kwa umeme, walio wengi wanalichukulia kama TANESCO ndio
shida.
wenye shida. Kumbe kukatika katika kwa umeme ni mtambuka. Kuna wajibu wa TANESCO, lakini kuna wajibu wa mteja kwenye hili hili la kukatika katika.
Zinyambulishe hizi. Wajibu wa TANESCO ni upi? Wajibu wa mteja ni upi?
Wajibu wangu wa TANESCO ni kuhakikisha kutoa taarifa ni nini kimesababisha kukatika kwa umeme.
Mm.
Hiyo ni wa kwanza. Lakini pia ni kuhakikisha naumiza vichwa namna gani kutumia hiyo njia mseto. Yaani kama shida ilikuwa ni ukame, basi tuende kwenye gesi, tuende kwenye upepo, tuende kwenye, na tukichanganya na hiyo maji na nini, tutajikuta tumemaliza.
Mm.
Lakini wajibu wa mteja kwenye hili swala la kukatika, moja ni kutoa taarifa endapo hajui kama yuko kwenye ratiba. Hatutaarifu kwamba jamani, eneo langu limetokea changamoto ya umeme, kuna nini? Kwa sababu walio wengi wakishaona kumbe ni nyumba tatu ndio haziwaki, anasema ni mgao wa nyumba tatu,
Mm. Hawana luku.
hana ruku. Kwa hiyo kuna wajibu wa kwanza kaangalie kwako, jirani ana umeme?
Mm.
Kama jirani ana umeme, Toa taarifa, inawezekana ni tatizo tu la kwenye hitilafu la hapo eneo lako tu.
Mm.
Sasa matokeo anachanganya hiyo ya kwake.
Mm.
Kuna wengine wanatuambia, bwana mimi umeme hauingii ndani. Kwenda pale unakuta luku.
Hamna.
Haya, unakuta kuna kile kimain switch kimejipandisha.
Mm. Socket breaker ile.
Socket breaker imepanda, yani ime break off, imeshuka.
Mm. Imeshuka chini. Mm.
Ni swala tu la kwenda unapandisha pale.
Mm.
Lakini jukumu kubwa ambalo nimesema la sisi wa Tanzania, sisi Wanatanga, ni kuhakikisha tulinde vyanzo vya miundo, vyanzo vya maji.
Mm. Ndio. Mm.
Kila sehemu pale ambapo vyanzo vimenani, ukienda kule utakuta mara wanafanyia madini, wanachimba pale.
Mm.
Kwa hata imekuja sasa, imekuja kuathiri hata maji tunayotumia kwenye bwawa letu la maji safi.
Mm.
Watu wanaenda kule wamegundua kuna madini, wanaanza kuchimba pale. Kwa hiyo maji wanakata miti.
Sasa hapo hapo tukibaki, nyinyi kama sasa wahusika wakuu, kuna mikakati ambayo mmeshaipitisha?
Ndio hii ninayozungumza kwamba mkakati mkubwa ambao tunaufanya ni hiyo kuwapa taarifa. Lakini mkakati mwingine tulionao ni kushiriki kwenye mazoezi ya upandaji miti. Tunajipanga, tunaweka nani, tunakwenda tunapanda miti. Mimi sio lazima nije ni hapa kwenye nani, kwenye TV niseme nimepanda nani, lakini tunafanya hilo zoezi.
Mm.
Wafanyakazi wote wameelezwa pale, yani baada ya hili zoezi kuonekana hali sio nzuri, popote unapokaa hakikisha unapanda mti mmoja, yani kwako huko huko.
Ni kwako hivi, hakuna eneo maalum ambalo mmelichagua la kupata hii miti?
Eneo maalum hilo ni automatically ambalo sasa nitalazimika nije niwachukue tuende huko muone tunafanya hilo zoezi, lakini tunafanya hasa wale wenye vituo vya kuzalisha umeme wana maeneo maalum ambayo kabisa kule wakikukuta umekata na mti inabidi serikali ikuulize vizuri, kwa nini wewe unakata mti eneo hili wakati unajua ndio chanzo cha mto.
Mm. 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 Sawa.
Kwa hiyo hilo linalo tunalo, na mkakati kama mkoa wa Tanga tumepanga, ipo kampeni ya upandaji wa miti, baadaye tutaungana.
Mm.
Kuna shirika linalohusika na bonde hili la mto Pangani, kuna mtu ambaye huwa anahusika na upandaji wa miti.
Mm.
Tunafanya namna tutakavyoshiriki. Nimeongea na watu wale wa kuna kikundi idara ya maji pia wana vikundi mbalimbali vya upandaji miti, uhifadhi mazingira. Tayari tuko kwenye mchakato mzuri, tunatafuta ni kiasi gani cha pesa tukipata. Ingekuwa sio wameharibu zaidi, nikawa naendelea kupata mapato, ningeweza kupata hela ya kwenda kununua miche na kupanda kabisa. Sasa kama hiyo unayoitaka kuiona, ningewaita tena mkashuhudia.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi kale tutakapokuwa tumeweka mkakati, wewe mfanyakazi popote pale ulipo wa mkoa wa Tanga, kwa sababu ndio mimi naongelea Tanga, popote pale ulipo hakikisha unatafuta mti, panda hata hapo kwako, kwa sababu mnaweza mkaona madhara yaliyokuja sasa. Haya mabadiliko ya tabia nchi ya mvua kutonyesha ni sisi watumiaji.